Taarifa hiyo, Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ limeshiriki kufanya usafi katika eneo la mtaa wa Ukwamani jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa zoezi hilo la nchi nzima ifikapo Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tupe taarifa zaidi.
Sio nyuma yangu. Unakuwa pembeni, sio nyuma.
Brigedia Jenerali Sheikh Sharif Othman ndiye aliongoza zoezi hilo akiwa na vikosi vilivyo chini ya brigedia yake, huku akieleza kuwa hatua hiyo ni kuonyesha dhana ya utii wa maagizo ya viongozi wa nchi kuanzia katika ngazi ya mtaa hadi taifa. Jeshi la Wananchi Tanzania linatarajia kuadhimisha miaka 52 ya kuanzishwa kwake, ambapo Septemba mosi mwaka huu litasherehekea.
Kwanza sisi ni Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo ni moja katika majukumu yetu kusaidia mamlaka za kiraia, na kwa sababu ni sherehe ni ya kwetu, tumeona ni vizuri na ni jambo la busara kuunga mkono juhudi zinazofanywa na mkoa wetu wa Dar es Salaam za kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sisi kwetu imekuja wakati mwafaka.
Kambi ya Jeshi la Wananchi ya Lugalo ipo kwenye mtaa wetu wa Ukwamani, kwa maana nao leo kujitokeza wao katika kusherehekea ama kilele cha kuelekea katika kusherehekea kutimiza miaka 52 kwa Jeshi la Wananchi, kwa kuamua kuja kufanya usafi katika mtaa wetu kwa kushirikiana katika ule utaratibu wetu wa kufanya usafi kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Hili ni jambo jema, na isitoshe hii inajidhihirisha kabisa kwamba jeshi letu la wananchi si kwamba tu siku zote tumezoea tukiona wakitulinda kwa SMG, vifaru na silaha zingine za kivita, lakini leo wameamua kutulinda kwa kutumia fagio, leki na machepeo kwa ajili ya